Ulioboreshwa kupitia teknolojia ya kibayoteki ili kustahimili magonjwa kikamilifu. Akizungumzia suala hilo la mafanikio la muhogo huo uliobadilisha vinasaba, Daktari Douglas Miano amebainisha kuwa karibu tani milioni 1 za zao la muhogo hupotea kila mwaka kufuatia kuvamiwa na ugonjwa sugu na virusi vya brown. Catherine Saina na maelezo zaidi.
Akiwahutubia wakulima na washikadau Kakamega, Daktari Miano amedokeza kuwa aina hii ya muhogo ya Kisaki inatoa suluhu kwa changamoto zinazoletwa na magonjwa na mabadiliko mbaya ya hali ya anga. Alidokeza kuwa kilimo hiki kitaimarisha uzalishaji wa chakula nchini.
But cassava brown streak disease still remains a challenge. In the region, we are about 7.5 billion Kenya shillings because of cassava brown streak disease. In Kenya, we produce on average about 1 million metric tons of cassava. Majority of this, 60% is produced in Western Kenya, about 30% is produced in the coast region, and the 10% is produced in the rest of the parts of the country.
Akizungumzia suala la usalama, Daktari Roy Mugiri, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama ya Biolojia inayosimamia viumbe vilivyobadilishwa vinasaba, anawahakikishia wakulima kwamba tathmini za kina zimethibitisha usalama wa aina hii ya muhogo kuwa chakula.
The cassava varieties that are being displayed here have undergone the safety check through the National Biosafety Authority and are now at the final stage of checking performance towards release to farmers.
Hata hivyo, wakulima wa muhogo wanaiomba serikali kuidhinisha zao hilo na kuwapa uhakikisho wa soko ya zao hili.
Mihogo ambayo inaitwa genetically modified, ambayo tumeangalia tabia zake, tunaona inafanana na mihogo ingine yoyote.
Catherine Saina, Look Up TV.